Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Waendeshaji baiskeli katika kaunti ya Uasin Gishu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupigwa jeki katika juhudi zao za maandalizi ya mashindano ya kimataifa ulimwenguni. John Wanyama ana mengi zaidi.
Licha ya mchezo huu kupuuzwa humu nchini, sasa kuna matumaini ya kuufufua katika kiwango cha juu. Mkufunzi wa miaka mingi wa riadha humu nchini, Gabriel Rosa, amesema Kenya inaweza kufanya vyema zaidi ulimwenguni kwenye mchezo huu kutokana na maeneo mazuri ya kufanyia mazoezi.
Kenya is a good country for training. Altitude now is a asphalt and road up and down, flat, everything is coming for me the best place for running for sport long distance.
Oh yes, this is so great for us because for a long time we have really yearned for this because we are on our own. We don't have sponsors. We buy our own bikes.
And my suggestion is to organize a training camp in Kapsait because the 3,000 meter altitude is very important because Kenyan, many people, white people like to go in altitude, they go to 2,000. The Kenyans stay in 2,000, it's better to go to 3,000 and go down, up and down.
Rosa amesema nchi hii imejenga barabara nzuri ambazo zitawawezesha waendeshaji wa baiskeli kufanya mazoezi vyema. Pia maeneo ya mazoezi yenye milima na baridi yatawapa nguvu na uwezo wa kustahimili mashindano kuliko maeneo mengine ulimwenguni.
Because one time it was not possible. When I decided 20 years ago, it was incredible. Road, raft road, and now you know better than me. Now is perfect.
So for someone coming on board to give us that professional touch and supporting us in the same, it's a big plus for us, and we are so excited as young men.
Tumekuwa tukifanya mazoezi bila mdhamini yoyote, tukiomba tu Mungu siku moja tufungulie njia tuweze kupata mdhamini, lakini leo hii tunaona kana kwamba ndoto yetu imetimia.
Rosa amesema waendeshaji wa baiskeli hao watakaa katika makao yao maalum mapya ya kufanyia mazoezi katika msitu wa Kaptagat na eneo la Kapsait.
Not very long time, you can discover young biker because I need to start from young and to organize a training camp where I can stay.
Actually, this is very important to us as a cyclist family because we'll have the development of talent. Like we have a cyclist who are 16 years, 17 years.
Wanamichezo hao ni wenye furaha na wana matumaini ya kufanya vyema katika rubaa za kimataifa na kuipeperusha bendera ya Kenya katika mchezo huo ambao umesahaulika humu nchini.
Africa is a more important country for to develop new athletes in different sports.
Ni mwanga na habari njema kwa waendeshaji baiskeli kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu kwamba sasa kupitia muhisani huyu huenda watashiriki mashindano ya ulimwengu. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.